Zagwamaka. Acha bwana. Dada, vipi?
Safi. Kumbe upo huko?
Mi niko hapa.
Nikajua wewe umelala.
Niliamka muda sana nikaja nikakaa.
Embrace the vibe.
Oh, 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 mwa. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza rafiki yangu, best friend. Ah, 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 ah. Sio dhamira na wala sijakusudia, sio dhamira.
Yaani shoga zangu niwaambie kitu. Mimi Jumatatu nisipokuja shule msishangae. Kwani? Yaani hapa kazi zote nafanya mimi mwenyewe. Alafu mama kuna mtu kamleta humu ndani. Yaani kaka kama gogo, chizi sio chizi, mwehu sio mwehu. Amekaa tu hivi. Ukimwambia mama anasema ah, we mwache huyo ni mgonjwa anaumwa. Mgonjwa gani asiyefanya kazi?
Huwezi jua ana ugonjwa gani.
Sasa kama anaumwa ndo asifanye kazi.
Sasa umeshaambiwa anaumwa.
Hey, yani hapa humu ndani mama atamkuta. Kienda kumtelekeza huko mapolini huko. Watakuta.
Usifanye hivyo bwana.
Ha, nisifanye hivyo sasa nyinyi mnapenda mimi mwenzenu nisisome.
Sitaki kushindana, naomba tu shule.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
We Jasmine, mbona umekaa tu hapa unapiga stori na shoga zako wakati unaelewa kazi ni nyingi mwanangu? Kwa nini hivyo?
Mama na huyo mgeni wako naye afanyage kazi, sio anakaa tu.
We funga domo lako.
Nisikilize sasa. Unaenda wapi sasa?
Acha niondoke, nitajua sehemu ya kwenda mimi, ila acha niondoke. Yaani kwamba kweli watu wanaujua afu umeshindwa kuniambia. Siku zote hizo umeshindwa kuniambia kweli? Eh? Na wenda wewe ndio umesababisha mpaka Haruni kujiua. Yaani kumbe wewe unatoka na Mona na wakati unajua Mona na Haruni walikuwa na mahusiano.
Kwa nini hujui kama yule ni mgonjwa?
Anashindwa hata kuosha vyombo, hata kufagia uwanja anashindwa.
Jamani, we mtoto na moyo wa aina gani?
Ah, shemeji.
Abe shemeji, karibu.
Hodi.
Karibu shemeji yangu.
Asante sana. Naona mko mnabadilishana mawazo.
Karibu tu. Karibu tukae shemeji.
Asante sana.
Karibu kae.
Ah.
Wewe unakaa chini.
Ngoja kwanza.
Jasmine, akamletee baba mdogo bibi.
Ngoja kwanza. Hamna, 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 hamna shida.
Shikamoo.
Unakaa chini shemeji.
Asante mwana, basi hangaika, basi hangaika.
Kwanza sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Ah. Jasmine, tutakuja baadaye.
Wewe fanya nilichokuagiza, sijui unanisikia?
Haya mama.
Ah, niambie shemeji yangu.
Shwari shem, habari tu za huko nyumbani.
Ah, kiukweli tunamshukuru Mungu. Ah, nikamshukuru Mungu. Ah, nakajua kaka na waka kaka.
Jua linawaka ndo muda wake, lakini jua mwezi wa 10 huu huwa hatari kwa kweli.
Ah, kweli.
Jua.
Ni kweli, ni kweli. Na sasa shemeji yangu,
Shemeji.
mimi nimekuja hapa kwenye lile swala. Maana nilitingwa sana na kazi.
Ah, lile. Sawa.
Nikashindwa kufika kwa wakati. Ah, leo nilipopata nafasi nikaona nisicheze.
Sawa sawa.
Nikaona nifike ili nije kumuona huyo mtu, nijue kama namfahamu.
Sawa.
Haina shida, mtu mwenyewe yuko tu ndani mwisho.
Ah.
Ngoja nikamwite.
Basi itakuwa jambo jema.
Haya.
Sikia basi. Unaongea sana, alafu kuongea sana sio kujenga. Nisikilize nikwambie. Yaani unasema mimi ndio nimehusika kwenye kifo cha Aloony. Kwa hiyo mimi ndio kamba sasa.
Sio kwamba kamba, wenda wewe maumivu uliyompa ndio maana akaamua kwenda kuchukua maamuzi kama yale.
Hebu sikiliza basi. Unaongea sana, alafu watu hawaendi hivyo. Unawapa faida tu watu wanapita pita.
Au sio?
Nisikilize nikwambie. Nachojua mimi Aloony na Mona ni marafiki.
Marafiki.
Alafu na mambo yasiyo mengi sana. Kwa hiyo unaondoka sio?
Ndio naondoka.
Unaenda hivi, unaenda hivi.
Popote ni njia.
Napita.
Twende nje bana wewe, tukapunge hewa ndani joto na kwenye jua linawaka.
Mama.
Morris.
Sio dhamira na wala sijakusudia.
Shemeji, mama yangu huyu.
Mamako mzazi?
Mzazi huyu. Kulikoni mama, mbona hapa?
Kilichonikuta nitakwambia mwanangu, sijali.
Sio dhamira.
Kwanza shemeji yangu nikushukuru sana. Na sijui kama isingekuwa wewe mama yangu angekuwa katika hali gani kwa sasa.
Shemeji, usijali.
Natamani sijui nikupe zawadi gani ambayo itakayoweza kukufurahisha na kuweza kukufariji moyo wako.
Hapana shemeji yangu, usifike hivi. Wewe sio kunilipa mimi. Kwani wewe mangapi umenisaidia? Tangu afariki mume wangu, wewe ndio umekuwa tegemezi wa familia yangu. Kwa hupaswi kufikia huko kwamba mimi napaswa unilipe. Alafu na pia wa kumshukuru sio mimi peke yangu, pia hata viongozi wa serikali, hususan kama mwenyekiti, balozi, ndio tulikuwa nao bega kwa bega kwenye hili swala la mama.
Asante sana shemeji yangu. Hakika umepambana.
Sio dhamira.
Pipa nimetenga mwenyewe. Maji yamechemka vizuri, nimetumbukiza unga.
Tukuuta machumi.
Yani na pia chomba.
Ila utatusuti lumunya tuche tupweke mtu.
Wenu kupweka. Yela pweka chomba.
Ngavi no muimwemwe. Aya, mwikolo wali panyipa. Yaleke panyipa.
Awe hapo nyonyi yaleka ange hapo.
Panyipa. Awo panyelepa pana kushala. Ingaya ye kwi. Mwe insi watu mimi matani nchende.
Kuko hapano.
Haya, bogerangi pale. Bogeri wengwa. Okay.
Na huyo.
Ile mwanamke mzuri bwana wewe.
Washukuru sana kaunta.
Bwana yeye ningekuoa bwana. Yaani wewe. Sio maisha ni magumu mwanangu. Ngoja nipige tu pombe.
Tunashukuru sana kaunta kwa kutupimia pombe za saa 3 saa hizi mhudumu wetu.
Japokuwa maisha ni magumu.
Ubarikiwe sana. Tumependa kama shilingi 500 hivi.
Aino chete. Aino chete.
Ile fufumati au not shilling.
Not it shilling not.
Hiyo hiyo.
Yaani niliacha kila kitu kiko tayari.
Maji yamechemka kila kitu. Nikamkabidhi Vivian. Vivian, njoo haraka. Kuwa makini na haya mauji. Endelea kukoroga afu na moto unachochea. Yaani moto usipoe hapo. Afu kumbuke wale hawajalipa hela. Sawa eh? Mimi ngoja niende mara moja tu nipeleke hela vikobani. Sawa mwanangu? Jitahidi. Yaani hakikisha mabonge mabonge yameisha. Kuwa makini na kule wateja ambao bado hawajalipa. Shika. Moto moto hakikisha usipoe. Ninaporudi nikakuta Vivian anakuja anakimbia, yani mbio. Vivian! Vivian! Niambie, nimekuachia biashara kule. Na saizi unaenda wapi huko?
Mtoto wa watu mama.
Amefanya nini?
Amerukia kwenye mauti.
Ati? Sijui nafanyaje mimi. Amekufa?
Sijui.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sijui sasa.
Tony yuko wapi?
Yupo kucheza na wenzake.
Sasa tufanye hivi. Kwako. Chukua hela hii hapa. Hii hapa ni namba ya simu. Yaani kamchukue Tony. Utampigia mamako mdogo atawapokea stendi. Mimi nakwenda kusikojulikana wanangu. Sawa? Huu ni msala. Nimekimbia muda mrefu nakimbia. Nikakuta pumzi imebana, kifua kimebana. Kiu, njaa, vyote vya kwangu. Kweli nilienda nikadondoka hapo uliponikuta. Watu wa Mungu wakanikuta, wakaniokota, nipeleka ndani. Pepelea pepelea pale, mwagia maji, fanya nini. Nikajikuta ufahamu kidogo unakuja. Ila yani kumbukumbu zangu zote zilikuwepo. Ile hofu ya kusema tayari pale wameniletea kuna balozi, kuna mwenyekiti, ehe, wananihoji maswali. Nasema nini mimi? Ilibidi nifanye kama vile sina kumbukumbu.
Ndiyo.
Lakini kumbukumbu zote nilikuwa nazo. Kwa hiyo nilichokisema pale mimi nilisema namtambu, yani hapa ninachokikumbuka kichwani kwangu ni mwanangu Moses tu. Kwa hiyo walijitahidi sana kuniuliza, lakini sikusema kitu zaidi ya kumtaja Moses. Je, ningesema nina kumbukumbu zangu wakanichukua wakanipeleka kule inakuweje hapo?
Ingekuwa ni msala.
Umeona? Sasa hapa ninachowaza mwanangu, yani sielewi watoto walishafika kwa mama yenu mdogo, hawajafika, sijui. Yani hicho ndicho kinachonichanganya.
Hey. Kwanza mama pole sana.
Asante.
Kwa sababu ndio ameshatokea sasa unafikiri tutafanyaje? Ila kwa sasa hivi sasa mamangu hapo inabidi tuangalie kuhusu swala la watoto.
Ndio.
La wadogo zangu. Maana kule walikoenda hatujui kama walifika au hawakufika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona ngoja kwanza nimpigie mama mdogo kule simu ili niweze kujua hilo swala kwamba tujue kabisa kwamba walifika au hawakufika.
Sio dhamira.
Ni jambo la kumshukuru Mungu mmefika salama. Hapa kinachofuata ni kwenda kuwatafuta watoto.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Mama, hakuna kusema kwamba tunaanzia wapi. Hapa tunaanzia stendi. Tutakapotoka stendi tutaenda mitaani. Tukiwakosa kule mitaani basi tutaenda kuangalia hospitalini. Tutakapokosa hospitalini basi itabidi twende tuangalie utaratibu wa kwenda kituo cha polisi.
Hapana.
Embrace the vibe.
Oh, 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 nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, Sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza.